Tunapoongea hivi. Unamwagiza huyu mara moja na unayafuatilia, una prove. Yaani ile asubuhi kule kwenye kisima kule cha kwanza kitu kwenda. Hujui kama kaagiza au vipi, ni great mistake kwa wewe consultant. Day to day, ehe, umefikia wapi nilichokuagiza? Kwa sababu ni spirit mpya sasa tumekuja nayo ya kuona kwamba ni mkakati wa makusudi kuona kwamba sasa nini haya maji mradi unakwenda kuisha mapema. Tayari Mheshimiwa Rais aliagiza uishe Disemba, tumeshindwa, si ndio? Tusishindwe kumaliza mradi na tusishindwe kufikisha maji sasa kwa wananchi. At least hizo structures ambazo sasa hazina ujanja lazima ziende zitatupeleka let's say May, lazima nini tuwe tumekamilisha, si ndio? Lakini hapa katikati mwezi wa kwanza na wa pili na watatu kwa maeneo yale sasa kule ya kule kwa Mang'ombe, maji yao yametoka. Kwa huku mjini huku Arusha, yani lazima by mid of February tuhakikishe it's 100% wanapata, na kama wana pump for 20 hours tufikia hatua sasa ifike hata 24 hours, ili kila yani ile tatizo lisiwepo kabisa. Yani kuonyesha mna chanzo cha maji mengi vile, alafu mfumo mkubwa kilomita nyingi mmeshalaza, tutaonekana ni watu wa ajabu sana. Tunaendelea kuhold mradi tukisubiri other structures ambazo zinaweza zikaendelea kufanyiwa kazi wakati watu wanasherehekea kupata maji. Nafikiri hiyo tumeelewana, ila tatizo lako kubwa kufuatilia, hiyo ndo shida yako kubwa. Umewaagiza kwanza, bodi mmekaa nayo, wamekupa time limit, ukaondoka ukaenda, lakini ufuatiliaji haupo. Kwa hiyo sasa hivi ujifunze kuagiza kulingana na maagizo ambavyo mnavyopeana kwenye cheni yenu, lakini vile vile kufuatilia mara moja kuona kwamba maagizo kama ni kuagiza ni pampu ziwe zimeshaagizwa. And you contractor, where are you?
Here.
Contractor, when do you finish that process of ordering the pumps?
Yes, within this week.
Within this week. What is today?
Yes. Today is Wednesday.
Why don't you finish tomorrow?
Yes, I try to finish tomorrow. Okay.
Tomorrow, you must make sure that the pumps are ordered, and we have to make sure that you tell them to get those pumps at least at minimum time, not at 3 months time.
Mm. Okay.
We won't get, we will be very late.
We will also push the supplier.
Yes, you have to push the supply that in short time we need to get those pumps.
Okay, I push them.
At no extra cost. At no extra cost.
We try.
You have to do, not to try. Make sure that you are doing that.
Yes, we'll do that.
Na wewe ufuatilie.
Yes.
Kesho ukisha huyu umfuatilie, akishafanya hiyo ordering yake, pata hiyo karatasi, ridhisha kwa bodi, tujiridhishe, kwa sababu bodi imesimama pale sasa kuona kwamba tunasaidiana kupushi huu mradi uishe kwa wakati.
Kwa bodi ya.
Fedha imetolewa, kwa tuchangamke, tufanye kazi usiku na mchana. Liko mbele sana, lakini bora vitu vije tuvitunze, tukimbizane. Sasa tunaposema usiku na mchana vifaa tunavyo, lakini tunaposema usiku na mchana vifaa viko China.
Actually kuna baadhi ambavyo vimeshakuja. Kwa mfano hizi pumps kwa ajili ya hizi booster zenyewe vimeshafika, vipo, vimeshakuwa approved, vimeshakuwa manufactured, vimeletwa, viko store. Kwa hiyo hata hizi viko hapa Arusha.
Viko hapa Arusha.
Kwa hiyo ambazo ziko bado ni hizo booster pumps, na ambazo kama wakioda tuna, kwa sababu hizi zingine zimeshakuja, maanake zile
Sasa kwa nini mlipokuwa mnaoda vile hizi ya mkuoda?
visima vilikuwa vijakamilika. Kwa hiyo tulikuwa tujui yield ya kila kisima, ndicho hicho ndicho kilichotuhold. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshajiridhisha, ripoti imeshaandikwa kwamba kila kisima kina quality hii na quantity hii, ndio tukakaa tukajadiliana kwamba kutokana na quantity na quality tuchukue kiasi gani kwa kila kisima. Tulipo conclude sasa, ndio tukamwambia contractor alete specifications za zile pumps. Alipotuletea last week, ndio tukazipitia, ndio tukampa, ndio tukamwambia kwamba nani aorder hizo pumps. Yes.
Ila sasa hapa ongeza spidi.
Yeah, sawa.
Ongeza spidi kwa kufuatilia, kuhakikisha kila kitu kinakwenda namna ambavyo unaagiza.
Kwa sababu wakituchelewesha ni sisi tumechelewa, ni Mheshimiwa Rais amechelewa.
Chelewa.
Mheshimiwa Rais anawahakikishia wananchi kwamba maji yatakuja Disemba, mradi utakamilika mapema iwezekanavyo, alafu sisi tunaotekeleza huku chini sasa tunasababishiana kuonekana kwamba kazi hatufuatilii. Nitakufuatilia kwa karibu na nitakuomba unitext nipate
Yeah. Sawa. Sawa, namba za kupigia. Simenti ni kwamba yani supplying inapotolewa order, ile order ambayo inatolewa na mkandarasi, kiasi kinacholetwa kinaletwa kidogo, alafu kwa kuchelewa. Ndilo tatizo lililopo. Wanaweza wakaoda hata labda magari 30 yaje baada ya mwezi au baada ya wiki moja, lakini unakuta linakuja labda gari moja tena linachelewa, labda linakuja baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unakuta zile kazi zinaenda taratibu sana.
tubadilishe modi ya kazi, namna ambavyo ulikuwa unafanya sasa huko nyuma, jitahidi badilika, ongeza spidi, ndio kinachotakiwa.
Naongeza. Sawa. Sawa, sawa. Tafanya hivyo.
Kama leo nimekuja mimi hivi natambua kuna la simenti, na mimi najua nitaenda kwa bosi wangu, nitamwelekeza, naamini tutalifanyia kazi kwa urahisi. Sasa yale ambayo yote mliagizana na board, hakikisha unayafanyia kazi sasa hivi. Yaani kesho ukiamka mpaka kufika Jumatatu kila kitu kiwe kimekaa vizuri ili spidi iende vizuri. Nimefurahishwa na yule Mchina, yeye hana tatizo. Tayari ameshaanza kufanya kazi na usiku, na ndicho kitu tunachokitaka. Lazima tufanye kazi usiku na mchana. Tusidelay popote pale. Huu mradi ukikamilika ni mradi wa heshima kwa Mheshimiwa Rais na sisi sote. Kwa hiyo ni vyema tukaangalia kabisa tunaweka nguvu zetu hapa, tunaziweka kwa makusudi mazima. Ili tumalize hapa sasa, akili zetu zihamie pengine.